Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
E bwana, hii ni Os TV, karibu sana wewe mtazamaji wetu, na hapa tupo kwenye meza ya michezo kuzungumzia yaliyojiri katika michezo. Tunafahamu kwamba ligi ilikuwa imesimama barani Ulaya kupisha mashindano ya kuelekea kombe la dunia. Sasa leo tuko na mchambuzi kutoka Dodoma wa masuala mazima ya michezo kuweza kuzungumzia mambo kadhaa yaliyojiri na yatakayoendelea kujiri. Niko na Abu Muro ambaye ni mchambuzi kabisa, mchambuzi maarufu na pia mchambuzi mkubwa kutoka Dodoma, naye atachambulia ya michezo yaliyojiri. Mambo vipi bro?
Fresh vipi ndugu yangu?
Fresh bana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Tuanzie kwanza nyumbani katika timu ambazo zimefuzu kucheza michuano ya Kiafrika. Timu gani ambayo tunaipa kipaumbele kwenda kutuwakilisha kwa 100%?
Ni nyakati ambayo lazima tuziangalie kwanza timu zote nne ambazo zimefuzu kwenye michuano hii ya kimataifa, ukizingatia ni timu nne kama tunavyofahamu, baada ya klabu ya Simba na Namungo msimu uliopita kufanya vyema kwenye michuano ya kimataifa ambako Namungo alikuwa ni mara yake ya kwanza kushiriki. Alianza hatua ya kwanza, akaja ya pili, hatua ya tatu, akamtoa timu kutoka Angola, akaingia hatua ya makundi ambako hakufanya vizuri, japo ni hatua ambayo lazima tumpongeze licha ya kwao kwenda na target ya kusema lazima focus kwenye kushinda mechi tatu na zote Mungu aliwasaidia na misingi yao walipambana ikafikisha mechi tatu zote zikaisha, kwa maana mechi tatu kwa ujumla, lakini ukizidisha mara mbili kwa maana home and away mechi sita, wakadondoka kwenye kundi ambalo lilikuwa ni gumu, wakatoka wakiwa hawajafunga hata goli moja, wakiwa hawana hata alama moja, lakini walikusanya pointi ambazo ni 2.5 asilimia, kitu ambacho cha kwao ilikuwa ni kizuri. Kwa hiyo ukija kwa upande wa pili, klabu ya Simba pia ilikusanya pia alama nyingi ambazo ziliwasaidia na wao kufika hatua ambayo imefikia sasa hivi ya kwamba ni timu ya 13 kwa ubora barani Afrika, vile vile kusaidia kupatikana kwa timu nne, kwa maana yake nafasi mbili zikaongezeka ukichana mbili za awali. Sasa hii ni nyakati ambayo Simba, Yanga na Azam pamoja na Biashara ndio zimepata nafasi ya kushiriki michuano hii ya kimataifa. Simba na Yanga klabu bingwa barani Afrika kwa maarufu kwa maana ya CAF Champions League, wakati Azam na Biashara ni Confederation Cup kwa maana kombe la shirikisho. Kwa hiyo ni timu zote nne zina nafasi kwa kuzingatia wao wenyewe maandalizi yao yamekuwaje, aina ya usajili, wanapambana vipi, kwa sababu kwa soka la Afrika linakuwa lina changamoto nyingi zaidi. Huwezi kufanikiwa pekee kwa maana ya kusajili, kuna vitu vingi ambavyo vipo nyuma ya pazia ambavyo vinatakiwa kama timu kupambana ili uweze kufanikiwa. Je, benchi lako limesheheni watu ambao ni weledi wa kujua soka la Afrika linataka nini, kwa maana ya timu fitna ndani ya kiwanja, pia fitna za nje ya uwanja mnazifanyaje? Huko ndio asilimia kubwa zaidi ya mpira wa Kiafrika unavyohitaji, tofauti na wenzetu wazungu ambao wao zaidi ya asilimia kubwa wana focus ndani, lakini ndani yao mpira umegoza imekuwa ni sayansi ambayo ya asilimia kubwa imekuwa na watu wengi. Nikiangalia namna ambavyo timu kama Manchester City, PSG timu kubwa, United, Arsenal, Chelsea, Liverpool, Madrid, Barcelona, namna ambavyo zinakuwa nasema ni back staffs wengi zaidi, mpaka asilimia back staff wanafika watu 50 mpaka 60 wengine. Yote ni kusaidia timu kufanikiwa kwenda mbali. Hata Afrika vile vile kuna baadhi ya timu ambazo back staffs zina watu wengi, kwa maana ma managers wake, manager mkuu na wasaidizi wake wana wengi. Kwa hiyo ni nyakati ambayo tuangalie timu zetu zimejipanga kwa namna gani ndio tuweze kusema ipi ambayo ina nafasi kwa asilimia kubwa.
Wakati unazungumzia kuhusiana na swala la staff member wengi, hii sakata la Gomes na Hetmyer liko vipi? Watu hawaelewi kuhusiana na Simba.
Si sakata sana kwa maana ya ni taarifa rasmi ambayo imetoka kwa CAF, kwa maana shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, ambao wao wametoa majina, orodha ya majina takriban 12 ambayo yameweza kusema kwamba kuna baadhi ya level ya makocha inabidi wawe nayo, kwa maana ya kuwa na CAF A ama UEFA Pro, ambayo UEFA Pro ni level ya juu kwa barani Ulaya ambayo inatolewa na chama cha mpira wa miguu barani Ulaya kwa maana ya UEFA chini ya rais wake Aleksander Čeferin, ambao wao ndio na mandate kubwa ya kutoa license hiyo. Sasa kipindi ambacho Didier Gomes da Rosa raia huyu wa Ufaransa na Ureno anakuja Tanzania, ilikuwa CAF wameweka vigezo vya kusema kocha yoyote mkuu ama ni kocha anasimama kwenye benchi la ufundi awe na UEFA A, na ni kweli Didier Gomes da Rosa alikuwa na UEFA A ambayo CAF walihitaji na yeye alikuwa nayo. Sasa hivi wamekuja kuboresha kitu ambacho wanasema ile UEFA A kwa CAF wanavyoitem ni kama ni diploma B ambayo CAF wanatoa, ambayo sasa hivi hakuna license, hakuna leseni. Kwa maana yake inakuwa ni diploma B ya CAF, CAF diploma B ambao wao wanaitem sawa na UEFA A. Wakahitaji kocha mkuu kuwa na UEFA Pro ambayo inatolewa na UEFA ama CAF A ya CAF. Sasa ukiangalia moja kwa moja kwa Gomes kuna kitu inabidi akaongeze, aende akasome zaidi na hatimaye aweze kurejea kwenye benchi kama kocha mkuu.
Ndio kitu ambacho kimabudu sasa hivi Simba kwenda kumsajili ama na pia kumtambulisha kocha mpya Thierry Hitimana, raia huyu wa Rwanda ambaye ana CAF A. Yeye akiwa na CAF A ametambulishwa kwenye Simba ni kama kocha msaidizi akiwa ni kwenye benchi la Gomez. Ukizingatia Gomez na Hitimana walishai kufanya kazi Rwanda pamoja wakiwa ndani ya Rayon Sport ya nchini Rwanda na wakawa ni mabingwa. Kwa hiyo ni nafasi ambayo Simba ni kama wametupa jiwe gizani baada ya kupata, nisema walikuwa kwenye mwanga alafu taa yao ikazima ghafla. Kwa hiyo wameusha jiwe gizani kumpata Hitimana ambaye anaenda kukaa kwenye maeneo mawili. Cha kwanza ni kuboresha benchi la ufundi la klabu ya Simba kuwa ni kubwa zaidi, maana yake atakuwa kocha mkuu, wasaidizi wawili, Suleiman Matola ambaye sasa hivi ana CAF B, alikuwa anamaliza kusoma Morogoro pamoja na makocha wengine, alafu Hitimana anakuja kuwa na CAF A, pia ni kocha msaidizi. Unaona kabisa dawati la Simba linavyosheni. Kwa hiyo kocha mkuu atakuwa ni Gomez, msaidizi Hitimana, alafu chini yupo Matola. Sasa kwenye michuano ya CAF moja kwa moja kwenye hatua ya pili ambayo Simba itaenda, endapo Didier Gomes da Rosa akiwa hajapata ithibati ya kwenda kuwa ni kocha mkuu kwa maana kuwa na UEFA Pro, moja kwa moja Hitimana atakuwa yeye ni kocha mkuu kwenye CAF kwa sababu atakuwa yeye na ile authority ya kuwa kocha mkuu kwa sababu ya level alosoma education yake, kwa maana kuwa na CAF A, na Matola atakaa kwenye bench kama kocha msaidizi kwa sababu ana CAF B. Shida hii imekuja yote ni kwa sababu kuna kauli moja isha kuongea kocha sasa hivi wa Al Ahly kipindi ambako yupo Mamelodi Sundowns, kwa maana yake Pitso Mosimane alizungumza kwamba makocha wa kizungu wanapokuja Afrika tuwape standard zetu, kwa maana kuwa na standard ambayo ni nzuri zaidi. Yote ni kutaka mpira wa Kiafrika uheshimike. Wanakuja ni trainers wengi wa kizungu, wanaendesha mpira kwa asilimia kubwa, wanatosha alama gani? Kwa maana kuprove kwenye football. Ndio hapo nadhani rais wa sasa hivi wa CAF Patrice Motsepe, kipindi mfanyakazi wake kwa maana Pitso Mosimane anaongea, yeye akiwa ni rais wa klabu ya Mamelodi, sasa hivi yeye ni rais wa CAF, wakati Mosimane ni kocha Al Ahly. Nadhani lile wazo lilikaa kilini na kuja kuimplement kwenye CAF, kwa maana ya makocha wenye license ya UEFA A wenyewe sasa hivi inabidi wawe na UEFA Pro. Kwa hiyo ni moja kwa moja ndio issue ambayo imekuta Didier Gomes, na si mara ya kwanza jambo hili limetokea. Mwaka jana imekuta klabu ya Gor Mahia hivyo hivyo ikabidi waende kukaa mbali zaidi na kufikiria kuangalia ni yupi ambaye ana authority za kwenda kwa kocha mkuu, akamtafuta mmoja wa wachezaji wao ambao pia alikuwa anasoma, alishacheza Gor Mahia na pia ni kocha, akamchukua akamweka kwenye bench la ufundi kusaidia timu kwenda michuano ya CAF. Kwa hiyo nadhani ni kitu cha kuheshimu maamuzi ya CAF kwa sababu wao wenyewe ndio wanajua maamuzi yao yamekujaje zaidi.
Kumekuwa kuna utata kati ya hizi timu mbili, kati ya Simba na Yanga. Yanga imekuwa haipewi nafasi kama inavyopewa Simba. Wewe kama mchambuzi unalizungumzaje hili swala?
Nafasi ipi cha kwanza?
Nafasi ya kufanya vizuri katika michuano ya mabingwa wa Kiafrika.
Yote hii ni mawazo ya watu, kwa sababu kila mtu lazima awe na uwezo wake ama tafakuri yake akaweza kutafasiri jambo fulani. Unajua kuna watu wengine wanaotafasiri mpira kwenye, kama niseme, kama chai inavyokuwa kwenye chupa, kwenye chupa yenyewe kabla kishapikwa lazima iko kwenye chupa, kwenye uwezo mdogo zaidi. Watu wengi wanaipa nafasi Simba kwa sababu kubwa moja, experience aliyokuwa nayo kwenye michuano ya CAF kwenye miaka mitatu, mafanikio yake makubwa ameyapataje, na Yanga mafanikio yake makubwa ameyapataje. Hapo ndiko ambako watu wengi wanatoa nafasi kwa klabu ya Simba kufanikiwa, lakini wanashindwa kugundua ili ufanikiwe kuna vitu lazima uvifanye, ni process kufanikiwa. Kwa hiyo Yanga na wao kama wakiamua kwenda kwenye process yao watafanikiwa, kwa sababu wenzao Simba washafunga, kusema walishavuka hatua moja mbeleni kwenda huko kwenye mafanikio. Miaka mitatu unafika robo finali, manake msimu huu unatakiwa una mawazo tofauti kabisa. Nishafika robo finali mara tatu, mara mbili kwenye miaka mitatu, basi mwaka huu nisogee hatua inayofuatia, kwa maana hatua nusu finali. Wakati Yanga target yao, kama mimi ningekuwa ni kiongozi yoyote ndani ya Yanga, ningesema lengo letu la kwanza ni kufika hatua ya makundi, kwa maana kule kufuzu makundi tu ni mafanikio makubwa zaidi ya timu. Alafu msimu ujao tupate nafasi tena nyingine ya kusogea, tusogee robo finali. Lakini yawezekana wakafikiria mbali kufika robo finali, nusu finali, wakaangukia robo finali, si mbaya kwa wao ama kuangukia makundi, lakini ingekuwa the main target ya Yanga cha kwanza ni kufika eneo la hatua ya makundi, wangefanikiwa zaidi. Na hii haiji pekee yao, kwa maana kuachia wachezaji, kocha, ni benchi la ufundi zima, kwa maana ya wachezaji, kocha na staff members wengine vile vile, bila kusahau msukumo mkubwa zaidi wa viongozi kuamua kujitoa Kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Kuna mengi sana ambayo yapo kwenye michuano ya kimataifa. Ni nyakati ambayo ya Yanga ya kupiga hatua kwenda kupambana kufika huko. Kwa hiyo naamini mimi timu zote mbili nazipa nafasi, kwa sababu kwa kuangalia mpira katika ukubwa wake, Yanga amesajili kikosi ambacho ni kizuri, wachezaji wana experience ya michuano ya kimataifa, wana uwezo binafsi moja moja, na pia sasa uwezo binafsi ukicombine na mwalimu uwezo wake mwalimu Nasreddine Nabi, inawezekana akafanikiwa. Kocha ana experience ya michuano ya kimataifa, wachezaji wana experience ya michuano ya kimataifa, ukicombine basi kuna kitu kizuri ambacho kinapatikana. Vivyo hivyo kwa klabu ya Simba, ongezeko la wachezaji ambao sasa hivi wakina Duncan Nyoni, Papa Osman, wakina Sadio Konate wanawezekana kufanya vizuri na timu zote mbili zikafanikiwa mbali.
Barani Ulaya michezo yote imerudi sasa, kila timu ipo dimbani na ligi zote zimeanza kufanya kazi. Tutarajie nini? Kwa sababu tumeshaona kwamba baada ya wachezaji kutoka mapumziko ama kutoka kuzitumikia timu zao za taifa, wachezaji wengi huwa wanakuwa wachovu hasa katika hizi michezo ya kwanza.
Ni ngumu sana mchezaji kutumika katika siku chache zaidi. Ukiangalia namna ambavyo michuano ya kufuzu kombe la dunia ilivyokuwa, imekuwa ni time ndogo zaidi, wiki mbili, mechi zimechezeka tatu. Alafu kuna wengine wanatoka mbali, ujifikirie mtu anatoka Brazil kwa maana yake Amerika Kusini, anarudi England, ni kilomita nyingi sana. Kuna sakata ambayo iliwakuta wachezaji wa timu ya Argentina kwa maana Emiliano Martinez, Buendia na Lo Celso wa Spurs, wenyewe walitoka England wakashift mpaka Canada, wakatoka Canada wakaingia Brazil. Angalia distance ilivyokuwa kubwa, lakini kwa wale ambao ni barani Ulaya, kwa maana wachezaji ambao wanatoka England kwenda France, France kuja England na mataifa mengine, kwa wao inakuwa ni rahisi kurejea kwenye timu zao. Yes, lazima kuwe na kitu ambacho lazima fatigue. Football fatigue lazima ipatikane. Umecheza karibuni, hujapumzika vizuri, recovering inakuwa ni ndogo, unaingia kwenye ligi. Hii ni nyakati ambayo kuna wenzetu wanafika mbali, methodology, wasema ni walimu wa taaluma ya misuli, wachuaji misuli kwenye timu wanafanya kazi gani, kuandaa program ambayo ni sahihi zaidi ya kumwandaa mchezaji kwa ajili ya michuano inayofuatia, kwa sababu mapumziko ya kufuzu yalikuwa ni juzi Juma, kama sikosei Jumatano tumemaliza. Angalia wanafanya training siku mbili, Alhamisi na Ijumaa. Leo michuano inarejea. Kwa hiyo ni nyakati ambayo fatigue lazima iwe ya asilimia kubwa, na baadhi ya mataifa yamepata faida kwa sababu ya kitu kimoja, ya kwa maana wachezaji wengi wanatoka pale pale ndani ya nchi yao. Mfano Spain. Spain walicheza mechi ya kwanza na Ukraine, walishift kwenda kufuata Ukraine. Walivyomaliza pale ikabidi walicheza mechi ya kwanza na Sweden, wakafuata Sweden wakacheza, afu then wakarejea kucheza nchini Spain kwao. Sasa ukiangalia asilimia kubwa wachezaji wa Spain, ukimtoa Daniel Olmo, nadhani Cesar Azpilicueta, David De Gea, wengine waliobakia wengi ni wachezaji wa ndani wanacheza pale pale nchini Spain. Kwa kwao ni faida. Vivyo hivyo kwa upande wa timu ya taifa Germany, wengi wa Bundesliga, hii ya kwao ni faida, lakini kwa timu kama France, kwa wachezaji wa France, ukiangalia wachezaji wa timu ya taifa ya Portugal ambao wengi watoka mataifa ya mbali, kurejea kwenye klabu zao lazima fatigue itakuwepo na kuchoka lazima kuwepo kwa asilimia kubwa.
Asante kwa kutazama OSTV, na hii ilikuwa ni meza ya michezo katika uchambuzi, na tumechambua michezo tukiwa na Abu Mura ambaye ni mchambuzi kutoka hapa hapa Dodoma. Na ili kuendelea kupata uchambuzi mwingine usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kama OSTV Tanzania, lakini pia kwa taarifa nyingi za michezo follow page zetu tunatumia kama OSTV TZ Instagram, Facebook na Twitter. Hii ilikuwa ni meza ya michezo. Mimi naitwa D Star na mwenzangu alikuwa Abu Muro.
Asante kwa kutazama OSTV.